Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salam zimuendee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa familia yake na masahaba zake na wale wote ambao watafuata mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na risala yetu Man huwa alhizbi, na biidhnillahi taala tutamalizia swali la mwisho ambalo liliulizwa Fadilatu Sheikh Al-Allama Rabi' bin Hadi Al-Madkhali rahimahullahu taala. Wasuila Sheikh Al-Allama Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali rahimahullahu taala, na aliulizwa Sheikh mwanazuoni ambaye ni Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali rahimahullahu taala, ma maana al-hizbiyya, ni nini maana ya hizbi? Ma maana al-hizbiyya, ni nini maana ya hizbi? Wa ma maana anna fulana indahu hizbiyya, na ni nini maana ya kusema kwamba fulani ana uhizbi? Wa man humul hizbiyuna, na ni kina nani hao mahizbi? Wa ma huwa manhajuhum, na ni ipi njia yao na mwenendo wao ambao wao wanaendana nao au ambao wao wanaofuata mwenendo huo. Aljawab, jibu. Akajibu Sheikh rahimahullahu ta'ala, kullu man khalafa manhaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sunnatihi fahuwa min ahzabi dhalal, kila ambaye atakayekhalif njia ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kila ambaye atakayekhalif na kwenda kinyume cha mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam wa sunnatihi, na sunna zake, fahuwa min ahzabi dhalal, basi mtu huyo atakuwa katika makundi yaliyopotea. Mtu huyo atakuwa katika makundi yaliyopotea. Walhizbiyatu laysa laha shurut, na hizbi hauna masharti. Hizbi hauna masharti, kwamba masharti hayo yakipatikana ndiyo mtu huyo wakati huo atakuwa ni hizbi. Allahu samma al-umama al-madiyata ahzaba, Allah ameyaita au ameziita nyumati zilizotangulia akaziita kwamba ni ahzab, ni hizbi, ni makundi. Allahu samma al-umama al-madiyata ahzaba, Allah ameziita nyumati zilizotangulia kuwa ni hizbu, ni makundi. Wasamma Quraishan, na Allah amewaita Makureishi. Lamma tajamma'u, pindi walipokusanyika, wandammu ilayhim min alfiraqi ahzaban, wandamma ilayhim min alfiraqi, na pindi yalipokusanyika kwa wao makundi mbalimbali, Allah akawaita ahzaban kwamba wao ni makundi.
Wao ni kundi.
Wasamma Quraishan, na Allah aliwaita Makuraishi, lamma tajamma'u, pindi walipojikusanya, wandamma ilaihim min alfiraqi, na yakakusanyika kuwaunga mkono wao makundi mbalimbali.
Quraishan, Quraishi ma'u, kusanya, firaqi, kusanyika wao mbali,
Allah akawaita ahzaban kwamba hayo ni makundi.
zaban, hayo ni kundi.
Ma indahum tanzimun, na wala hawakuwa na nidhamu maalumu, wala indahum shay'un, na wala hawakuwa na kitu chochote, hawakuwa na mfumo maalumu ambao walikuwa wanaofuata mfumo huo.
Tanzimun, maalumu, shay'un, wana chochote, wana ambao huo.
Lakini maadamu walikusanyika, Allah tabaraka wa taala akawaita kama ni mahizbi kwa sababu walikusanyika katika jambo la upotevu.
Kusanyika, taala hizbi, la upotevu.
Falaisa min sharti alhizbi an yakuna munadhamun, si sharti la uhizbi kwamba uhizbi uwe ni wenye kuwekewa nidhamu fulani.
Hizbi munadhamun, sharti hizbi hizbi ni fulani.
Falaisa min sharti alhizbi an yakuna munadhamun, si katika sharti la uhizbi kwamba uhizbi uwe umewekewa nidhamu na utaratibu na mpangilio ambao watu watakuwa wanafuata mpangilio huo.
Hizbi munadhamun, si hizbi hizbi nidhamu taratibu ambao
Fa idha nadhama hadha alhizbu zada su, pindi itapoweka nidhamu sasa hili kundi, hapa ndipo unapozidi ubaya juu ya ubaya.
kundi baya.
Kwa falaisa min sharti alhizbi an yakuna munadhamun, si katika sharti la uhizbi kwamba kuwe na nidhamu na utaratibu maalumu ambao watu hao watakuwa wanaufuata.
Hizbi munadhamun, hizbi nidhamu ambao fuata.
Sasa fa idha nadhama hadha alhizbu, pindi sasa ili kundi litapokuwa limeweka nidhamu yake maalumu, zada su, basi wakati huo ndo utakuwa umezidi ubaya na uovu juu ya uovu.
Hizbu kundi maalum, su
Fataassubu lifikarin muayyan,
muayyan,
kuwa na taassub, kuwa na ubaguzi.
taassub, ubaguzi, taassub kitu,
Taassub ni kubagua kitu, kuendelea kushikilia kitu hata kama hakipo katika haki na usawa.
kitu haki
Jambo hili linaitwa at-taassub.
inaitwa taassub.
Kwa hiyo fataassubu lifikarin muayyan, kuwa na ubaguzi, kuendelea kushikilia fikra fulani, yukhalifu kitaba Allahi wa sunnata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Taassub muayyan, ubaguzi, shikilia fulani, Allahi sunnata sallam.
Tena fikra hizo zikawa zina khalif kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walmuwalati,
Hizo cha Allah sallam, walati,
na kupenda, walmuadati alayhi, na kuchukia kwa ajili ya fikra hiyo.
penda, alaihi, kia hiyo, tahazzub,
Hadha tahazzub, huu ni uhizbi. Yani mtu akawa ameshikamana na fikra fulani ambayo ina khalifu mwenendo wa Allah tabaraka wa taala, Qur'ani, kisha mwenendo huo una khalifu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake, kisha akawa anampenda yule ambaye anafuata mwongozo huo na akawa anamchukia mtu ambaye hafuati mwongozo huu, hali ya kuwa mwongozo huo ni upotevu.
ni mtu ambayo khalifu mwenendo wa Qur'ani, kisha khalifu yake, penda fuata huo, akawa anamchukia fuati mwongozo huu, upotevu.
Jambo hili hadha tahazzub, huu ni uhizbi.
Hili tahazzub, huu ni hizbi, ndio nini?
Huyo ndio nini? Huu ndio uhizbi.
Ndio hizbi.
Hadha tahazzubu, huu ndio uhizbi.
Tahazzubu, hizbi, nidham,
Walau lam yunadham, hata kama haujawekewa nidhamu.
nidhamu, kitendo tu
Kitendo tu cha kuwa anampenda mtu au anang'ang'ania jambo ambalo halina mafundisho katika Qur'ani na Sunna, na akawa anamchukia mtu ambaye hamfuati katika jambo lake la upotevu, kitendo hicho tayari kinabainisha kwa mtu huyu yupo katika upotevu na yupo katika hizbia.
ambalo sunna, akawa ambaye upotevu, tayari upotevu pia nidham, kama hizbi hilo weka
Walau lam yunadham, hata kama hiyo hizbi, kundi hilo halijaweka mfumo na utaratibu maalumu ambao wafuasi wake watakuwa wanafuata mfumo huo.
ambao wake
Tubena fikran munharifan, kujenga fikra zilizopotoka, fikra ambazo zimepinda.
harifan, jenga kutoka pinda,
Tubna fikran munharifa, kujenga fikra ambazo ni za upotevu. Wa jam'un alayhi unasan, na kukusanya watu kwa ajili ya fikra hizo. Hadha hizbun, huu ni nini? Huu ni uhizbi. Kujenga ni kutengeneza fikra ambazo zimepotoka, fikra za upotevu ambazo zinakhalifu kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na kuwakusanya watu kwa ajili waelekee katika fikra hizo na jambo hilo. Hadha hizbun, huu ni uhizbi. Sawaun nadhamahu au lam yunadhimhu, sawa sawa awe ameuwekea utaratibu maalumu au awe hajauwekea utaratibu maalum, maadamu tu anawaamrisha watu waelekee katika fikra yake hiyo ambayo ina khalif Qur'ani na Sunna, jambo hili ni uhizbi, hata kama ndani ya hiyo hizbu yake atakuwa hajaweka utaratibu maalum wa kuendesha kundi hilo. Kwa nini ni hizbi? Maadama yajtamiuna liwahidin, maadamu tu wanakusanyika hao watu kwa ajili ya mtu mmoja, yukhalifu alkitaba was-sunna, ambaye ana khalif na kwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Hadha hizbun, huu ndio nini? Huu ndio hizbi. Alkufaru alladhina kanu yuharibuna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, wale makafiri ambao walikuwa wakimpiga vita mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma kana indahum at-tanzimu al-mawjud al-an, hawakuwa wao na nidhamu zilizopo hivi leo. Alkufaru alladhina, makafiri ambao kanu yuharibuna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakimpiga vita mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma kana indahum at-tanzim al-mawjud al-an, hawakuwa wao na nidhamu ambazo ndio kama zile ambazo zilizopo hivi leo. Wa maa dhalika, na pamoja na hivyo kwamba hawakuwa na nidhamu, atlaqa Allahu alaihim ahzaba, Allah aliwaita wao kuwa ni makundi, pamoja na kwamba hawakuwa na nidhamu na utaratibu na mfumo ambao wameuweka kwa ajili ya kuendesha hilo kundi lao, lakini Allah tabaraka wa taala aliwaita kuwa wao ni maahzab, kwamba wao ni makundi. Kaifa, sasa kwa nini Allah tabaraka wa taala aliwaita kuwa wao ni makundi na aliyakuwa wamekusanyika na wala hawana nidhamu maalumu? Liannahum tahazzabu lilbatili, kwa sababu wao wamekusanyika kwa ajili ya batil, kwa ajili wao wamekusanyika katika jambo ambalo ni la batil. Waharabu alhaqa, lakini pia wameipiga vita haki. Ndio maana akaita ni nani? Wakaitwa ni mahisbi. Liannahum, kwa sababu wao tahazzabu lilbatil, wameweka makundi, wamekusanyika kwa ajili ya batil. Waharabu alhaqa, na wakaipiga vita haki na wakaikataa na kuipinga kabisa haki. Hivyo Allah tabaraka wa taala akawaita wao ni mahizbi, ya kuwa hawakuwa wameweka nidhamu na mfumo maalumu ambao watakuwa wanaenda nao. Akasema Allah tabaraka wa taala, kadhabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim wa hammat kullu ummatin birasulihim liyakhudhuhu wajadalu bil batili liyudhidhu bihi al haqqa fa akhadhatuhum fakayfa kana iqab. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Ghafir, kielezea kuanzia aya ya kwanza, akasema Allah tabaraka wa taala, Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Kwa tanzilul kitabi, huu ni ushushaji wa kitabu. Na hii Qur'ani ni kitabu ambacho kimeshushwa min Allahil azizil alim, kutoka kwa Allah ambaye ni mshindi mwenye nguvu, tena al-alim ambaye ni mjuzi.
Ghafiri dhambi, msamehevu wa madhambi, mwenye kusifika na sifa ya kusamehe madhambi. Waqabili taubi, tena mwenye kusifika na sifa ya kukubali toba. Shadidi liqabi, tena mwenye kusifika na sifa ya ukali wa kuadhibu. Dhitauli, mwenye nguvu. La ilaha illa hu, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ilaihi almasir, na kwake yeye ndiyo marejeo. Hakuna yoyote katika maisha haya ya dunia isipokuwa atarejea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha ndo akasema ma yujadilu fi ayati llah, na wala hawajadili katika aya za Allah tabaraka wa taala, illa alladhina kafaru, isipokuwa wale ambao wamekufuru. Ma yujadilu fi ayati llahi, hawajadili kuhusiana na aya za Allah tabaraka wa taala, illa alladhina kafaru, isipokuwa wale ambao wamekufuru. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, na wala isikudanganye wewe. Fala yaghrurka, na wala isikudanganye wewe, taqallubuhum fil biladi, kubadilika badilika wao katika miji, kusikudanganye wewe kubadilika wao katika miji, bimaana wakawa ni wenye kuzunguka kwenda masokoni, kutoka hapa kwenda kule, wakawa na maisha mazuri na mfano wake. Kwa hili jambo lisikughuri na lisikudanganye. Kisha ndo akasema kadhabat qablahum qaumu nuhin, wamekadhibisha na wamepinga kabla ya wao hawa washirikina Kikureishi makufar, si wa kwanza kupinga hiyo haki. Kadhabat qablahum qaumu nuhin, wamepinga kabla yao watu wa Nuhi, ndio watu wa kwanza kuanza kupinga. Wal ahzabu, na nyumati zilizotangulia, min ba'dihim, baada ya hao watu wa Nuhi, zile nyumati ambazo zilizofuata baada ya watu wa Nuh pia walikuwa ni wenye kupinga mafundisho ya wale ambayo wanaelekezwa na manabii wao. Kadhabat qablahum qaumu Nuh, walikadhibisha na kupinga kabla ya hao washirikina Kukureishi watu wa Nuh alayhi salam. Wal ahzabu, na makundi ya nyumati zilizotangulia, min ba'dihim, baada ya hao watu wa Nuh, bi maana kizazi ambacho kilikuja baada ya Nuh kilikuwa kikipinga pia mafundisho ya mitume wao. Kwa hiyo hawa Makuraishi si watu wa kwanza kupinga jambo hilo. Wahammat kullu ummatin birasulihim, na likaazimia kila kundi birasulihim, kwa mtume wao. Wahammat kullu ummatin, na likaazimia kila umma, ni kila umma ukaazimia birasulihim, kwa mtume wao, bimaana ummati fulani ukaazimia kumuua yule mtume ambaye walikuwa wametumia kwa wao. Kila umati ukaazimia kumteka na kumpiga yule mtume ambaye alikuwa ametumiwa kwa wao. Hivyo hili jambo ambalo wanalifanya Makuraishi, wao si watu wa kwanza, bali walikadhibisha watu ambao walikadhibisha watu wa Nuh na wale watu ambao waliokuja baada ya Nuh ambao walitumiliziwa mitume, wao pia walikadhibisha. Tena wahammat kullu ummatin birasulihim, na kila umma ukaazimia kumuua mtume wake. Ni kila umma baada ya vile vizazi vya Nuh ulikuwa ukitumiliziwa mtume, basi ulikuwa unaazimia kumuua au unaazimia kumteka au pia ulikuwa unaazimia kumwangamiza kabisa. Liyakhudhuhu, kwa hiyo wahammat kullu ummatin birasulihim, walikuwa akiazimia kila kundi kwa mtume wao, liyakhudhuhu, ili wamuue, ili wamteke na ili wamwangamize. Wajadalu bilbatili, na wakawa wanajadiliana kuhusiana na mambo ya batil. Wajadalu bilbatil, na wakawa wanajadili Katika mambo ambayo ni ya batil, liyudhidhu bihi alhaqa, ili waibatilishe haki kupitia hayo mambo ya batil ambayo waliokuwa wakijadiliana. Wajadalu bil batil, na wakawa wanajadili kwa batil, wakijadiliana kuhusiana na mitume. Miongoni mwa kauli zao wakawa wanaambia mitume, in antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu mfano wetu. In antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu mfano wetu. Pia wakawa wanajadili kwa kusema walaula unzila alaina almalaika, lau kama sisi tungetelemshiwa malaika, eti tungetelemshiwa malaika ndiye akawa ni mtume kwetu sisi. Kwa ndo Allah akasema wajadalu bilbatili, wakawa wanajadiliana na kuzungumza katika batil, liyudhidhu bihi alhaqa, ili waibatilishe na kuiharibu haki kupitia hiyo batil. Na hiyo haki ambayo inakusudiwa hapo ni yale mafundisho ambayo wamekuja nao mitume wao, wakawa wanajadili ili waweze kwenda kinyume na yale mafundisho ambayo wanaelekezwa na mitume wao. Kisha Allah akasema fa akhadhatuhum, ikawapata wao adhabu. Ima ilikuwa ni hasibun minas sama, walikuwa wakiteremshiwa upepo ambao ni mkali mno, mfano wa kimbunga. Fa akhadhatuhum, ikawapata wao adhabu iliyokuwa kali mno kwa amri Allah tabaraka wa taala. Fa kaifa kana iqab, na vipi ilikuwa adhabu yetu, bimaana adhabu yetu ilikuwa ni kali mno. Kwa hiyo umma huu ulikusanyika kwa ajili ya kuwapinga mitume wao, pamoja na kwamba hawakuwa na nidhamu, lakini Allah tabaraka wa taala akasema kadhabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim. Kisha akasema sammahum ahzaban, Allah tabaraka wa taala amewaita wao kuwa ni makundi. Amalu ahzaba, wamefanya matendo ya umakundi. Sammahum ahzaba, Allah amewaita kuwa wao ni makundi. Amalu ahzaba, wamefanya uhizbi, wamefanya umakundi. Kivipi? Jamaat Quraishun Ghatfana, Makuraishi waliwakusanya hili kabila la Ghatfan wa Quraidha, na walikusanya kabila hili la Quraidha wa asnafa min alqabaili, na walikusanya aina mbalimbali za makabila. Makuraishi hawa, jamaat Quraish Ghatfana, Makuraishi walikusanya kabila hili la Ghatfan wa Quraidhata, na kabila hili la Quraidha ambao walikuwa ni makabila haya ya Kiyahudi, walikuwa wanaupiga vita mno Uislamu. Wa asnafa, na walikusanya pia hawa Makuraishi mbalimbali minal qabaili, katika makabila. Ma hum munadhimina, na hawakuwa wao ni wenye kuweka nidhamu. Walikusanya hayo makundi, lakini hawakuwa wao Makuraishi au hayo makundi kwa ujumla hayakuwa yameweka nidhamu. Hadha at-tanzim, ma hum munadhimina hadha at-tanzim, hawakuwa wameweka hii nidhamu kwamba kuna nidhamu fulani ambayo sisi tutakuwa tunaenda nayo. Tajamma'u, wamekusanyika. Sammahumullahu ahzaba, Allah tabaraka wa taala amewaita wao kuwa ni makundi. Wasumiyati sura, na imeitwa sura Suratul Ahzab, kwamba ni sura ya makundi, kutaja yale makundi ambayo yalikuwa yamekusanyika kwa ajili ya kuipinga haki. Halil ahzabu munazzamun, je, hayo makundi hayo ya Kikureishi na Ghatfan na mengineyo yalikuwa yamewekwa nidhamu? Halil ahzabu munazzamun au halil ahzabu munazzimun, je, hayo makundi yalikuwa yameweka nidhamu fulani ndiyo akawa yanapita katika nidhamu hiyo? Hapana, jambo hilo walikuwa hawajaliweka, lakini kile kitendo cha kukusanyika katika batil ili kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo Allah akawaita kuwa wao ni nani? Wao ni mahizbi. Falaysa min sharti alhizbi an yakuna munazzaman, si katika masharti ya uhizbi Kwamba kuwe kumewekewa nidhamu. Si katika masharti ya uhizbi kwamba kuwe na nidhamu na mpangilio na mfumo ambao au utaratibu ambao watu hao watakuwa wanaufuata. Kitendo cha kukusanyika katika batil na kuipinga haki, basi watu hao ni mahizbi. Falaisa min sharti alhizbi an yakuna munazzaman, si katika masharti ya uhizbi kwamba hiyo hizbi iwe imewekewa nidhamu na utaratibu. Idha amana bifikratin batilatin, pindi ambapo mtu atapokuwa amejiaminisha na ameamini bifikratin batilatin, fikra iliyokuwa ya upotevu. Idha amana, pindi atapokuwa ameamini bifikratin batilatin, kwa fikra ambayo ni ya upotevu. Wa khasama min ajliha, na akakhasimiana kwa ajili ya fikra hiyo. Wa khasama min ajliha, na akakhasimiana na kuzozana na kupigana kwa ajili ya fikra hiyo. Wajadala min ajliha, na akajadiliana akaleta hoja kwa ajili ya jambo hilo ambalo lina batil kama tulivyoeleza. Idha amana bifikratin batilatin, pindi ambapo atakuwa ameamini fikra ya batil. Wa khasama min ajliha, na akakhasimiana kwa ajili ya fikra hiyo. Wajadala min ajliha, na akajadili akaleta mjadala na akaleta hoja na mzozo mbalimbali. Min ajliha, kwa ajili ya fikra hiyo ambayo ni ya batil, ambayo si sahihi. Wawala, na akapenda. Wawala, na akawa ni mwenye kumpenda yule ambaye mwenye kufuata fikra hiyo. Wa ila akhirihi, mpaka mwishoni wa mambo mengineyo. Hadha hizbun, huu ndio unaitwa umakundi, huu ndio uhizbi. Fa idha zada dhalika tanziman, pindi atapozidisha katika hilo la uhizbi, atapoweka sasa nidhamu. Fa idha zada dhalika tanziman, atapozidisha huyu mtu katika hiyo hizbia akaweka nidhamu, barakallahu fika, Allah akubariki. Wajanada al-amwala, na akawa ni mwenye kukusanya mali. Wa ila akhirihi, na mengineyo katika mambo ambayo atakuwa anayafuata yeye. Fa idha zada dhalika tanziman, atapozidisha katika uhizbi nidhamu na mfumo maalumu, barakallahu fika, Allah akubariki. Haya ni maneno ambayo ni nini? Jumla i'tiradhiya, maneno ya kati na kati, maana hayana munasaba na nini, na maneno ya mbele wala maneno ya nyuma. Ni dua tu ambayo anaombea shekhe, Allah tuwafikishe. Fa idha zada dhalika tanziman, pindi sasa huyo mtu atapokuwa katika hiyo hizbi ameweka nidhamu, barakallahu fika, Allah akubariki. Wajanada al-amwala, na akawa ni mwenye kukusanya mali. Wa ila akhirihi, na mpaka mwisho, na mengineyo ambayo ni katika nini, katika aradha al-hayati dunia, malengo ya kutafuta nini, kutafuta dunia. Taban amana fil hizbiyya, mtu huyo atakuwa amejichimba, amefanyaje, ameingia mno katika nini, katika hizbi. Mtu huyo atakuwa amejikita na kuzama katika nini, katika hizbi. Wasara min ahzabi dhalali, na mtu huyo atakuwa katika makundi yaliyopotea. Wasara, na atabadilika kuwa katika nini, katika makundi yaliyopotea. Maana akatoka kwenye hali hii akaelekea katika hali nyingine. Wasara min ahzabi dhalal, na atakuwa ni katika makundi ya watu waliopotea. Waliyadhu billahi, na Allah atuepushe na upotevu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.